Wimbi la vitendo vya ukiukwaji wa haki za watoto limeendelea kushika kasi ambapo hivi karibuni mwalimu mmoja amejikuta mikononi mwa jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wake wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 8. Hadubini imefuatilia kwa undani mkasa huo na hii hapa ni simulizi kamili.
Wapo wanaoamini mtoto wa mwenzio ni sawa na wa kwako, lakini pia tukumbuke kauli hii hudhoofisha ule ukweli wa kauli isemayo uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Na katika kuthibitisha hilo, safari hii Hadubini inapata mwaliko kaskazini mwa Tanzania, katika moja ya familia iliyofikwa na maswahibu.
Odi. Karibu.
Asante. Habari za hapa? Baada ya kupokelewa na mama wa familia hii, tukategesha kamera yetu mkabala na yeye na hadithi ikaanzia hapa.
Mtoto nilimchukua mikononi mwa mama mzazi. Yaani baba yake na mama yake walipata ajali wakafariki wote. Yule baba yake ni mdogo wangu mimi wa kiume. Basi akaacha watoto wawili, huyu na dada yake. Dada yake mkubwa kidogo, huyu ndio mdogo. Sasa kutokana na mambo ya kijijini, mama akasema hataweza kuwa nao wote wawili, haswa huyu mdogo ndo atamsumbua. Basi mama akaniambia nichukue mdogo, akamchukua mimi kama shangazi yake. Basi siku moja tukiwa tuko sokoni, akapita huyo mama mtendaji wa kata, akaniuliza huyu mtoto anasoma? Nikamwambia ndio anasoma. Anasomea wapi? Nikamwambia hapo CCM. Basi akaniambia kuna nasari iko kwenye kata yake anakofanyia kazi yeye, tunaweza tukampa msaada. Akaniambia kuna wazungu ambao ni wafadhili wanakuja pale mwezi wa 9. Sasa akaniambia mwezi huu wa 7 nataka aanze pale shule, ili wakija mwezi wa 9 wamkute iko shuleni. Alianza darasa la kwanza akamishwa shule ya Pasua kielimu zaidi, lakini tuition atakuwa some pale pale, kwa sababu yule mzungu analipa kuanzia pesa ya tuition, ada ya shule, kila kitu kwa ajili ya huyu mtoto. Basi akawa anasoma pale mpaka hivi darasa la pili. Ilipofika mwezi wa 7, mwezi wa 6, kabla ya mwezi wa 6 kwanza mtoto akaanza mabadiliko kwenye upande wa, yani kwenye upande wa max akaanza kushuka kiwango, na alikuwa yuko vizuri sana. Nikaona mtoto amebadilika sana, akawa akienda tuition anachelewa kurudi, yani haji kama vile mwanzoni. Basi mwezi wa 6 ikawa kuna tuition sasa, yani madarasa yote wakubwa kwa wadogo wanachanganyikana mle. Basi nikamwambia aende na dada yake, ndo akaenda na huyo msichana mwingine sasa, kwa anaenda tuition pale. Basi hiyo siku huyo mwalimu ilikuwa siku ya Ijumaa kama sikosei, akamtuma maji yule mkubwa, akaenda kuchota maji kwenye kijito cha Njoro, maji ya kunywa. Alivyorudi akamkuta huyu, kuta mlango umefungwa ofisini. Akagonga mlango, akamwambia mwalimu, mbona umefunga mlango? Akafungua. Alipofungua akamkuta huyu analia. Akamuuliza ni nini? Akamwambia mwalimu amesema nikisema atanichapa, kwa hiyo tutaongea wakati tukienda nyumbani. So wakati wanakuja nyumbani nikamuelezea huyu. Alipomwelezea huyu ndo akamwelezea dada yake. Alipomwelezea yaliyomkuta, mimi nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta ameshatoa taarifa kwa dada mkubwa ambaye anakuaga nyumbani hapa.
Da, ama kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni.
Yaani kaka, siku zote nikawa najiuliza haki za watoto kwa kina mama na wazee ziko serikalini. Kwa jinsi Magufuli anavyopambana na wabakaji, inakuwaje mimi ninazungushwa zungushwa? Nafika mahali ninakosa moyo, Nafika mahali mimi napata pressure napanda, nakuwa mgonjwa, Nashindwa kula, nakosa muda wa kufanya kazi kutokana na kuzunguka. Kuanzia hiyo siku ya tukio hadi leo, mimi ni kuzunguka tu, sina mapumziko. Yaani nikakosa imani kabisa na serikali. Mimi nilikuwa naomba Majaliwa mahali alipo, Magufuli, naomba wanisaidie ili tatizo langu waweze kulifanyia kazi, kwa sababu nimezunguka kwa muda mrefu bila mafanikio.
Na je, mama huyu alithibitisha vipi kuwa mwanaye alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo na mwalimu wake?
Sasa kwa taarifa za yule dokta, kwa jinsi alivyomchunguza kiutaalamu, akasema hili tukio sio la leo wala sio la jana, lina muda mrefu kama miezi 3. Unaona? Akasema ni la muda mrefu. Na maana yani amefanya akafika mahali mpaka akafika mahali akazoea. Alafu akishamfanyia vile anamtishia maisha. Huyu anaogopa kuja kusema nyumbani. Kule mwenzake ndo alionisaidia nikaweza kujua huyu mtoto anafanywa nini.
Kisha nikamgeukia mtoto mwenyewe ambaye kwa muktadha huu nampachika jina la Sikujua ili kumsitiri. Nikamuuliza, ni kweli hayo yanayosemwa?
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ya usafi, tulikuwa tuna deki. Mimi nikaambiwa nideki ofisini, dadangu akaambiwa deki darasani. Akamtuma dada maji, alipomtuma akaniambia njoo, mimi nikamwambia sitaki. Akaniambia njoo, akanivuta kule ndani. Dada akarudi akamwambiaje, mbona umefunga mlango? Akamwambia subiri kwanza. Kuja kumfungua akanikuta nalia. Nilipokuwa nalia akaniambia hivyo usimwambie. Nikaenda mpaka kule barabarani nikamwambia dada hivi na hivi na hivi, nikamwambia, nikamwelezea. Mwalimu alianza kunifanyia hichi kitendo nikiwa darasa la kwanza, na alinifanyia mara nyingi.
Dada yake Sikujua naye alikuwepo siku hiyo, akanieleza alichoshuhudia.
Sasa kwa sasa ni ile saa kuishia. Tuko tunashika tena kazini kwa mama. Nikababa mdogo wangu, mbona kopo unalia? Kaambia nini? Akaniambia tete kopo kanibaka. Kaambia ani wako kivipi? Alikopo amenivua sikataka kopo je amenipandisha. Nikamwambia haya, twende kwa mama, twende mama kamwambie. Kasema yeye, kasema mimi mama simwambie. Nikamwambia mdogo wangu acha ujinga, nenda kaambie mama, nenda kaambie mama.
Wengi huamini mkamatwa na ngozi ndiye mwizi. Baada ya simulizi ndefu kutoka kwa wanafamilia hii, naamua kumtafuta mhusika ambaye ni mwalimu katika moja ya shule kwenye eneo hili.
Sasa siku moja nikapiga na rafiki yangu na simu na rafiki yangu kwa sababu anakaa maeneo fulani. Akanipigia simu akaniambia, vipi safi, kama sasa kuna habari ziko huko unasikia kwamba umembaka mwanafunzi wako. Nikamwambia kivipi? Nikamwambia mama, akaniambia mama amenifuata hapa, ameniuliza hicho kitu. Nikamwambia kwa sababu ni usiku ilikuwa. Akaniambia basi, nikamwambia basi unajua nini? Hebu tufanye hivi. Kesho tukutane tuzungumzie hilo swala. Kesho tukakutana. Akaniambia, nikamwambia da, inawezekanaje hilo swala?
Ananitembeza katika mazingira ya shule yanayodaiwa kufanyiwa kitendo hicho. Kisha nikampa fursa mwalimu huyu kunijuza ukweli wa tuhuma hizi.
Naomba tuelewe, mimi sijafanya hichi kitendo. Sijawahi. Na kama ningekuwa nimekifanya hichi kitendo, wewe ungegundua mapema. Hii tukio limefanyika kwa sababu yule mtoto ni mdogo. Mtu kama nikimwingilia yule ni tatizo. Lazima agundue mimi sijafanya.
Nikamuuliza endapo atathibitika ni kweli ametenda kitendo hicho, atapokea vipi ujumbe huo?
Sina la kuzungumza.
Kutoka shuleni hapa nakata shauri kuitafuta kauli ya jeshi la polisi mkoani hapa. Wilbrod Mutafungwa ndiye kamanda wake, nakabiliana naye uso kwa uso, na hapa swali langu ni je, ana taarifa za tukio hili?
Ni kweli jeshi la polisi katika mkoa wetu tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea takriban wiki 3 zilizopita. Tukio hilo linamgusa binti mmoja ambaye ana umri wa miaka 9, na kama mnavyofahamu kwa utaratibu wa kisheria mtoto huyo kwa umri huo hana hiari yoyote. Kwa hiyo kitendo ambacho kilifanywa na mwalimu huyo ni kitendo ambacho ni cha ubakaji. Sasa jalada lilifunguliwa la kubaka na uchunguzi ukaanza. Uchunguzi wa shauri hilo unaendelea, umehusisha pia na upande wa wenzetu wa madaktari ambao na wenyewe wamefanya uchunguzi wao na wametujazia P3 wakitoa maoni yao ya nini walichokiona. Lakini kama mnavyofahamu, makosa haya makubwa yakiwepo ya ubakaji ambayo mwisho wa siku adhabu zake zinakuwa kubwa, wakati wa kuyachunguza ni lazima tunashirikiana na taasisi nyingine. Kwa hiyo tulimaliza kwa upande wetu, na hilo jalada tumelituma kwa mwanasheria wa serikali ambaye kisheria ndio anayetuandalia hati ya mashtaka kwa ajili ya kabla ya kumpeleka mtuhumiwa mahakamani.
Kwa nukta hii Hadubini imetimiza jukumu lake na kuliachia jeshi la polisi kutimiza wajibu wake, ikiamini sheria ni msumeno ambao daima hukata pande zote.
Shukrani wanahadubini wetu Zaituni Mkwama na Franki Bahati kwa kutuandalia taarifa hiyo.